Usisahau kusubscribe, like na comment.
Mambo ni aje, mambo ni vipi? Najua uko poa, uko fresh kama kawaida. Mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu ya Tamtam, nimekujia na taarifa. Ni taarifa inayosikitisha, kuhuzunisha na inayotia sana majonzi. Ni taarifa inayohusu mauaji yaliyofanyika ya kikatili kwenye familia moja hivi. Ngoja nisome taarifa ambayo imetoka mkoani Dodoma ikielezea kisa hiki. Taarifa inasema kwamba leo majira ya saa 4:27 huko maeneo ya Swaswa, mtaa wa Sulungai, katika halmashauri ya jiji la Dodoma, ameuawa mwanamke anayeitwa Rose Malfred Ndeye mwenye umri wa miaka 31, ambaye kabila lake ni Mpangwa. Dini yake ni Mkristo na kazi yake ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM na ni mkazi wa Swaswa katika jiji la Dodoma. Taarifa inaendelea kusema kuwa mwanamama huyu ameuawa kwa kuchomwa shingoni upande wa kushoto kwa kitu chenye ncha kali na mume wake aitwaye John Moisango mwenye umri wa miaka 35, mchungaji wa kanisa la TAG na mkazi wa Swaswa katika jiji la Dodoma. Mauaji yalifanyika ndani ya nyumba yao jikoni. Kutokana na kuvuja damu nyingi, mwanadada huyo alifariki dunia papo hapo. Chanzo cha tukio hili ni ugomvi baina yao unaohusishwa na wivu wa kimapenzi. Mtuhumiwa mara baada ya kutenda kosa hilo amekimbia na jitihada za kumtafuta zinaendelea. Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika chumba cha maiti katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma kwa uchunguzi zaidi. Jeshi la polisi mkoani Dodoma linaendelea kupeleleza tukio hili kwa kina, na yeyote atakayemuona mtuhumiwa atoe taarifa katika kituo cha polisi cha karibu ili aweze kukamatwa na kuchukuliwa hatua za kisheria. Hii imetolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, Giles B. Muroto. Mpenzi mfuatiliaji, hebu angalia hizi picha za marehemu akiwa na mpenzi wake katika kipindi chao hicho ambacho hawakuwa na ugomvi ambao ulipelekea tatizo kama hili. Ona picha nyingine, ona na nyingine na nyingine. Ya ndo hivyo ndo maisha yalivyo. Kwa hiyo ndugu yangu, tuwe tunajihadhari na tuwe tunaangalia sana migogoro hii, mwisho wa siku inaweza ikapelekea watu kupoteza maisha kwa namna hii. Na haya ni matukio ya kawaida sana katika ulimwengu wetu wa Kiafrika Afrika, kwani ni watu wengi sana wanauana katika ulimwengu huu wa wivu wa mapenzi. Basi bwana, usisahau subscribe, like, comment na kushare kama kawaida, kama ilivyo ada.
Usisahau kusubscribe, like na comment.